Tunaomba mtusikilize, si wanawake. Kwa nini sisi wanawake tufanyiwe sisi tu?
Wanawake hao wanapaza sauti zao mbele ya mkuu wa wilaya ya Arusha, Kanani Kihongosi, ambaye amefika katika eneo hilo kuwasikiliza na kusikiliza kero zao na kutoa maagizo ya serikali, ikiwa ni siku moja baada ya mazishi ya Asia Mohamed na kuwatoa hofu kuwa serikali yao ipo kazini.
Sio mmoja tu jamani, hapa watu wanakimbizwa kila siku. Kila siku hakuna amani. Jamani tusaidieni.
Tunaomba ulinzi, doria au vijana wanaovuta bangi kule mtoni wakamatwe. Mimi niliwahi mwaka juzi ndo nilihamia pale, nilikimbizwa na kijana pale nikiwa nafua, akanitishia maisha pale. Nilimkamata yule kijana nikampeleka kituo cha Morombo pale.
Huyu mama aliyenyongwa juzi amenyongewa, yani tuseme ni nyuma ya nyumba ambayo mi naishi na huyu mama hapa. Ile sehemu ambayo mama aliwekwa pale, ule mwili wa marehemu, waka kuna vijana wanaogelea asubuhi tu saa 4 ukitoka nje wanavuta bangi, wanaogelea, yani sio ni vijana ni wadogo, ni wakubwa, naweza kusema ni vijana ambao wanajielewa.
Kufuatia kilio hicho, mkuu wa wilaya ya Arusha Kanani Kihongosi ametoa maagizo ya kufanyika kwa uchunguzi wa matukio hayo katika eneo hilo na kuongeza kuwa wananchi watoe ushirikiano kwa jeshi la polisi pindi yanapotokea matukio ya kikatili.
Asiwepo mtu wa kumwonea huruma yoyote, kwa sababu itafika muda uchunguzi ambao nitaagiza hapa kwa jeshi la polisi ukafanyike. Familia yako ikiguswa usije ukaona huruma. Lengo ni kuokoa uhai wa kina mama. Kwa hiyo kuna mambo yataanza kutokea kuanzia leo na kuendelea. Asiwepo mtu akasema mtoto wa mjomba wangu ameonewa. Acheni vyombo vikafanye kazi vipate ukweli.
Kwa upande wake, mkuu wa polisi wilaya ya kipolisi Muriet SP Awadhi Chiko akipokea maelekezo ya mkuu wa wilaya ameahidi kulifanyia uchunguzi swala hilo pamoja na kuanza doria mara moja katika eneo hilo.
Gari ya doria mtaiona inapita huku kuanzia sasa hivi. Na hayo nakuhakikishia Mheshimiwa mkuu wa wilaya nitatekeleza.
Asia Mohamed aliuawa hivi karibuni katika eneo hilo na mwili wake kukutwa ukiwa umetelekezwa, jambo ambalo limeendelea kuongeza hofu juu ya hatima ya wakazi wa eneo hilo hususan wanawake. Beatrice Gerard, Star TV, Arusha.